So guys, it is what it is. Maji yakishamwagika hayazoleki. Let us just move on. People do mistakes. Some of us land in jail for years. Iko hapa chini. And the person is saying, onyesha, panua, panua. Hebu mniambie, hii kamera itakapcha uso saa ngapi? Na simu iko hapa chini. Simu iko hapa. Eh? Ina project angle. Ina project. Hii simu itaonyesha kuma saa ngapi? Wadau. Hii simu itaonyesha kuma saa ngapi? Uso. Angalieni mali uso yangu iko. Hebu mtuambie nini? Stori zingine za jaba zenye hatujawahi sikia. There is no way video ya kunyonga inaweza kuwa na sura ya mtu. Unless wewe ni profi wa kunyonga. Umezoea hiyo mchezo, una nini? Wewe ni wa kuzoom everywhere. Otherwise, it's not possible. Not possible. Kunyonga na uonyeshe uso, not possible. Cause camera must project kwa the real deal. Eh? The real deal ni nunu. Sasa ita projectaje tena uso? It's not possible. And if it is possible, mimi hiyo siku I only captured the nunu, not the face. This is the phone I was using. No way. Haiwezi. So let us wait for hiyo nini, hiyo video, guys. I'm also waiting for it the same way everybody is anxious to see it. Even me, I'm waiting for it. Otherwise, mimi sina neno na mtu. I'm good. Sitatukana mtu, sitasue mtu wowote. Let us wait for that video and confirm kama ni ukweli ama si ukweli. Background imedu. Background imefanya nini? Background imedu. Background, anybody can Photoshop my background and put it on the video. How many times have I shown you my background on my videos? How many times? Background and my face can be photoshopped anytime and can be attached to anything. So, msichezewe. Msichezewe. There are people who can edit good videos here and make you feel like enyewe ni yeye. So be careful. Calabash, thank you. So guys, it is what it is. Maji yakishamwagika hayazoleki. Let us just move on.
So guys, kuna historia ya Nyakoo. Lakini nyi watu, kitu ambacho kimenishangaza zaidi, something that imenifanya nishtuke zaidi kabisa, yani si hata yeye kujionyesha uchi wake ama si yeye hata kujianika, yani that's not the case. Kitu ambacho imenishangaza zaidi hapa ni wale watu ambao wanatafuta hii video kwa udi na uvumba mpaka wanakosa usingizi, yani wale watu ambao hawalali kisa wanatafuta hii video ni wanawake, ladies. Yani wanawake ndio wanatafuta hii video sana kuliko hata wanaume. Yes, because I miss words. Wallahi nakosa hata maneno ya kuongea. Yani mwanamke ndo anatafuta uke wa mke mwingine, yani uke wa msichana mwingine ambaye amejianika akinyonga ama akijionyesha uke wake ama akionyesha uchi wake. Wewe ni mwanamke, uko na uchi wako ule ule ambao uko nao, you don't feel like kuona uchi wa mwenzako, auoni ile kama kigegesi fulani, yani ile, how is it guys? So mimi tayari Nikisikia mwanaume fulani ameonyesha uchi wake, I don't want to see it because ni uchafu kwangu. I don't want to see it. Yani mwanaume mwenzangu, I don't want to see it. At least kama mwanamke, okay, kama ni mwanamke na labda ulikuwa labda wa hapo kwa mabano, still at least tunaweza kusema acha nitafute nione, though it's not good pia, si fresh, si poa, si kitu ambacho kinakuwa encouraged watu wakifanya, but imenishtua kwa sababu nimeangalia watu wengi ambao ni wanawake ndio wanataka kuonana na hii video less than hata even wanaume. Wanaume ambao wanataka kuonana na hii video ni kidogo kuliko wanawake ambao wanataka kuonana na hii video. Lakini nikiulizia sana sana ama nikitafuta kujua for those people who are close to me, nikijaribu kuuliza why is it that ladies ndio wanataka kuona hii video na nguvu sana, wengi sana wanasema ya kwamba huyu mwanamke kazi yake ama Nyakoo, kitu ambayo alicheza blunder sana ni kutukana wanawake wenzake. Yani alikuwa anaongelea vibaya wasichana wenzake, especially those ladies who are working in Gulf, wale wasichana ambao wanafanya kazi Gulf, Saudi Arabia, Qatar, Oman, wale ambao wanafanya kazi kwa Waarabu walikuwa wanasemwa vibaya ama wanaongelelewa vibaya sana na huyu msichana, in a way that saa hii wanatamani pia hawa wamumbue kwa kile kitendo ambacho wamekifanya. Of course sometimes it's understandable kwa nini wanataka wamumbue, lakini sasa ikifika time ya kwamba wanataka wakifanya na inadi kutafuta video na inadi na lazima wamuone kwa nguvu, ni kitu ambacho chanishtua pia mimi. Yani yote out of all things ambazo umezipata kwa media, unataka kuona na uchi wa mwanamke mwenzako ili ufanye nini? Mwingine mpaka anasema nataka kuonana na uchi wa Nyakoo ninyonge nao. Wewe mwanamke unanyongaje na uchi wa mwanamke mwenzako? Like seriously, huu tuongeeni ukweli. So mwenyewe amekuja live, amekuja on air na aka the thing is, let me put it clear. Kitu ni hakuna video kama hiyo. Let me take it easy like this. Hakuna video kama hiyo Nyakoo akinyonga kwa live screen, kwa live media. There's nothing like that. That is first. Second ni kwamba there's something called Photoshop, of which unaweza uka Photoshop sura ya mtu ukaweka na mtu ambaye ananyonga na ukaweka ile sura yake pale vizuri, ukaunganisha na ule mwili na ikaonekana ananyonga. Kama uamini, just nitafute kwa WhatsApp, kwa TikTok, I don't know, I mean kwa TikTok au kwa Facebook Messenger, niletee picha yako nite Photoshop pia wewe ukinyonga. It's very possible. So that is second. Third, kuna ile kutafuta famosity. Ile kutafuta famosity, huyu msichana alipoona kwamba nyinyi mnamuingilia ya kwamba yeye amenyonga, ndo akaamua akuje hadharani, at least ajionyeshe ya kwamba she's feeling guilty of what it has happened ama of what is being spread all over the media, lakini the real sense sio hivyo. So ni ile attention pia alikuwa yaitaka kutoka kwenu, kila mtu atafute in a way that poko ukiingia kwa Google ukitafuta Nyakoo unaona Nyakoo trending video, Nyakoo trending video, but there's nothing like a Nyakoo nyongaring, hakuna kitu kama hicho. Third ambayo nitaongelelea maybe ama fourth ambayo nitaongelelea ni tujifundishe kusuluhisha mambo yetu yanayotuhusu sisi, tuachane na mambo ya watu. That's it. Mwenzako akipatana na jambo ambalo sio sawa, tusienjoy. Let's criticize whatever is wrong. That's it. And this is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share the video.